Bana, niliposikia kuo yaone nilizani magorofa, kumbe stress za dunia zinaweza fanya moyo udunde kasabufa. Nilidhani kwamba kila kitu nishaona bana, ila hichi bana kimenishangaza zaidi. Ni mmoja kati ya vijana ambao wao wameweza kukamatwa na jeshi la polisi la huko Mombasa bana Kenya. Lakini pia ameweza kuwasilishwa mpaka kwenye bana kituo cha polisi ambacho kinafahamika kwa jina la Makupa, na kipindi ambacho anahojiwa kijana huyu bana, sauti ambayo ameweza kuitoa ni sauti ambayo ni mlio wa mbuzi. Sasa watu wengi sana wamebaki na mijadala mingi sana kwamba ni nini haswa ambacho kimemkuta kijana huyu hapa. Bana, nataka nikupe muda kidogo uweze kuona kitu ambacho kiliweza kumkuta kijana huyu.
Na kuku ngapi? Kuku mbili. Uliuza wapi? Uliuza wapi? Eti wapi? Wapi? Uliuza wapi? Uliuza pesa ngapi? Uliuza pesa ngapi? Uliuza pesa ngapi? Mbuzi. Na nini? Na kuku. Mbuzi gani? Aliuza 3000. Na mbuzi? Na kuku? Na kuku? Kuku wangapi uliuza? Eh? Kuku wangapi? Ani mbuzi. Na kuku 1000. 1000. Hebu sema namba ya relative yako.
Jina ni nani? Kwa sasa jina ni kuu. Ah, Babisi.
Makosa ni nini? Ulifanya nini? Eh. Ulikuja Mombasa lini?
Sasa Wakamba mbona wako hivi lakini?
Wewe ni kabila gani? Nyumbani ni wapi?
Wakamba mbona wako hivi lakini?
Nyumbani.
Wakamba mbona wako hivyo lakini?
Uliiba wapi?
Na mbuzi iko wapi baba tuwarudishie? Ah.
Abande sasa mpe karatasi aandike ndio tumuelewe.
Ah, mbona Wakamba
Ameandika?
ameiba ya Mkamba ama?
Aliiba mbuzi mbili na nini? Eh.
Baba. Ah.
Na hii mganga anaitwa nani alifanya hii maneno na wewe sijua.
Wakamba mbona wako hivi lakini? Huyu ni kabila gani? Ah, huyu ni Mjaluo wa wapi? Ah, sasa nimsaidiaje?
Oh, Mungu wangu.
Mjaluo wapi huyu? Namtumia huyu kijana. Leta nimsaidie.
Kumbe hivi vitu zinakuanga ukweli.
Ah,
Sasa ni ukweli.
Mjaluo wapi?
Sasa ni ukweli.
I hope ni kwamba umeweza kuenjoy. Bana, hii ni Sawasawa Online Digital. Make sure kwamba una subscribe kwa taarifa kadha kadha. Till next time, bye.